رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Maashara sana, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya hapa. Hatujakusanyika kwa lolote isipokuwa kutafuta radhi zake, na kama kuna mwingine ana nia tofauti na hiyo, aanze kuifanyia tajdid na kuiripea na kuirenew nia yake, ili kusudi apate faida. Qur'ani ina mafungu matano. Fungu la kwanza ni fungu la tauhid, kwamba ibada ili iwe sawasawa ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya yuko peke yake na hana mshirika na hana mtoto wala hana mfano wa chochote. Qur'ani engo hiyo imetambaa sana. Fungu la pili la Qur'ani At-Tabshir, inaeleza habari za furaha kwamba watu wakifanya mema wataingizwa peponi na peponi kuna kadha wa kadha, na sababu hiyo imetusababisha tuje hapa tupate pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe pepo inshallah. Lakini pia sehemu ya tatu ya fungu la Qur'an ni indhar, ni maonyo kuhusiana na moto mkali wa Jahannam. Na tumekuja hapa tukiwa tuna hofu ili Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto mkali, na inshallah kwa rehema zake tutauepuka. Na fungu la nne ni fungu la dua, ni fungu la maombi. Kuna aya nyingi sana zikisema hata yule asiyoomba ataenda motoni, na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa kuliko chochote. Ametuelekeza kila wakati tumuombe yeye, na katika aya hizi za maombi zimeeleza mpaka ibada ya sala, kwa sababu ndani ya sala kuna kuomba. Na fungu la mwisho la Qur'an, Al-Qasas, ni historia, ni simulizi. Historia zinaelimisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya mambo ili apate kusurvive Apate kukaza, asikate tamaa. Alikuwa akisimuliwa sana mitume wenzi wake, na akiambiwa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuad. Hizi historia tunazokusimulia imani yako iwe madhubuti. Na sisi kuna baadhi ya vitu tumejiepusha baada ya kusikia historia yake mbaya, na kuna baadhi ya vitu tumevikimbilia baada ya kusikia historia yake nzuri. Na leo sasa Qur'ani ile ile inatuletea simulizi historia ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
ambacho ni kisa cha Isra wal Mi'raj. Kisa hichi kimesimuliwa ndani ya Qur'ani, na kisa hichi ili tukiweze isiwe moja kwa moja tu kama mawaidha, japo kuna sehemu patakuwa na mkazo, iwe kama story, tena kisitoe jasho kwa msikilizaji na mzungumzaji, sababu ni kirefu sana, na tukikisimulia kwa njia nzuri tutashangaa tu mara kisha kuisha kisa cha Isra. Na kisa hichi ni muhimu sana kwa sababu ni ilmu. Elimu ni bora kuliko hata sala. Elimu, na tutayajua mengi biidhnillahi alkarim. Sasa basi, ningeomba kwa mara ya pili, so masala ya ilmu na dini yana taratibu zake, mngejaza hizi sehemu hizi, lakini mmekaa mbali, kitizama naona makamera tu haya, naona kama naongea peke yangu vile. Lakini sasa wale wazee wa ajabu naambiwa fadhila ya vikao, anatuambia enzi hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimkuta na masahaba zake ukitandika shuka utafikiri limetandikwa chini, hamna mashimo. Kuna mkao wa stendi ya shetani hautakiwi, mpaka ukienda dawa ndio utaujua mkao huo. Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
kunako mwaka wa 10 kuelekea 11 tokea kupata utume, ni hifadhi haya. Kwa bahati mbaya kibinadamu alimpokeza mke Alwafia, alimpoteza mkewe mzuri sana. Unajua Mtume alikuwa na wake 11, yaani wale wake zake mke huyu anakompea wote, na sisemi mimi, alisema wallahi wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke bora kama yule. Aliniamini, watu wamenikufuru. Na ili dini isiwe ngumu bwana, mke aikubali. Lakini ukiwa unaenda tashkili, mke akwambia mimi sielewi hizo tashkili zako, huo mtihani. Lakini jambo lolote ili uwe nalo na nguvu, mwandani wako alikubali, kwa sababu mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke alompata. Kufanikiwa sana kwa dawa ya Mtume wallahi ni yule mama yetu alompata.
sallallahu alaihi wasallam
Hebu tusemeni radhiallahu ta'ala anha.
radiyallahu ta'ala anhu.
Huyu mama anatisha, hajawahi kuswali sala hata moja, wala saumu wala zaka. Maana sheria zilishuka Madina, huyu sio muhajir, alifia Maka, lakini aliwashinda waliofunga, walioenda hija na umra. Sayyida Khadija al-Kubra, mashine ile. Hata siku za mwisho tulipokomboa msikiti wa Maka, idha jaa nasrullahi wal fathu, fathu iliyokusudiwa pale ni fathi, ushindi wa Maka. Siku ya kuingia Maka na askari 12,000, Mtume alisema insibuni khaymata amama kabru Khadija, kwa furaha ya leo hili hema langu Kantundikieni kwenye kaburi la Khadija, leo nalala makaburini. Angalia sasa, yaani anaonesha dunia mafanikio niliyoyapata ya hii dawa, mchango mkubwa huyu bibi, mchango mkubwa. Unajua kuna baadhi ya wanawake kama bahati tu, niongee hivyo hivyo, na wengine kama mkosi tu, au mnasemaje? Sasa huyu mama, so kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Alipofikia miaka 60 na kitu akafariki dunia. Kwa kweli mtume wetu alichanganyikiwa, mpaka pia ndo mke kafa tu, si wengine wapo, si uoe? Asema huyo akuvaa viatu vyake kwanza yuko wapi? Kanuna. Alafu kuna mzee wake mmoja anaitwa Abu Talib. Huyo alikataa tu Uislamu, lakini alikuwa kampani kubwa sana na alikuwa na mapenzi na Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
na alimsaidia sana mipango ya dawa. Ni mzee huyu, alikuwa na uwezo wa kuongea na wale wazee watata watata. Unajua hata haya mambo unaweza ukawa imamu sehemu au kiongozi sehemu, lakini mambo yako hayaendi mpaka watumie watu fulani fulani. Kuna mjumbe wa mtaa ndo anakusaidia mambo yakitokea. Basi mtume alikuwa akisaidiwa na yule, akafa, akawa amebakia peke yake pale Maka pale. Wakapata sababu, ehe, wale watetezi wako si washaondoka sasa, tutakuona sasa. Akaona haina neno, wacha niende hapo Taifu nikafanye dawa. Tena alipoingia Taifu aliingia kiprotoko kwa heshima na adabu, akaanza kuwakabili wazee, hajavamia vamia miji ya watu. Na huu ndio ustaarabu. Ukija hapa msikitini, hata kama unaadhana kama sijui malaika, waone wazee kwanza, si ndio hivyo? Sio kwamba wana almasajida lillah, misikiti yote Mungu kajenga na zile tairi zikaweka Mungu. Kama utafuti kutiwa makofi hapa. Kuna kundi ya dawa ilienda Soni, Soni kwetu Tanga. Wakaambiwa hapa hamna ruhusa kuadhini, yuko mzee. Ambia misikiti ya Mungu haina cha uzee pia. Amiri pita uadhini pale. Allahu Akbar, Allah! Mdomo ukaganda juu. La ilaha illallah, subhanallah. Amesa kuna mzee yuko Mombo huko mpaka ukamuone. Mdomo unauma. Kakadiria. Kakadiria mpaka kwa mzee. Alipofika mzee akamtia vibao viwili, ambia muwe na adabu. Hapo mdomo ukafunga. Akawaona wazee, mtaka nifanye dawa. Lakini wazee, kuna wazee wengine wakorofi pamoja na uzee wanazeeka vibaya. Wakasema umetumwa, umerogwa, kwa kile hatuna habari zako, ondoka. Basi wamfukuze kwa wema. Wakatafuta wahuni, na kuna muhuni mmoja anaitwa Mus'ab, muandike kwenye akili, tutamtaja baadaye. Hatari huyo, ambia mpigeni mpaka mumuue. Walikusudia kuua. Akapigwa kipigo kibaya sana. Alipopigwa kipigo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya visago na vipigo vile, akahuzunika kwa kweli, huzna shadida, kwa kuliwazwa Mtume Muhammad. Ikashuka Suratu Yusuf kwa kumliwaza Mtume, akaoneshwa mateso ya ndugu yake Yusuf, lakini the end power na ushindi alioipata. Na Suratu Yusuf na Suratu Maryam, hizi ni sura nzuri ukizisoma vile vina vyake, na insha Allah ndio nyimbo za kutumbuiza kesho peponi. Allah atupeleke peponi. Itakuwa inasomwa sana Suratu Yusuf na itakuwa inasomwa Suratu Maryam, zina habari na humu leo tutazipita insha Allah.
Inshallah.
Akateremshiwa kama kuliwazwa, lakini mbali ya mliwazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa barua ya mwaliko. Wanasema dai huwa Allah. Alotoa barua hii ya mwaliko Allah. Allah anaalika, walladhi yataqaddam ad-da'wa Jibril.
Aloleta barua ya mwaliko ni rais wa malaika Jibril wal mad'u Sayyidina Muhammad, aloitwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi Mtume sasa akiwa pale Maka, siku chache zimebakia, aitwe safari ya kwenda mbinguni. Wanasema safari ya Isra, mpaka hizi safari mbili imethubuti zaidi ndani ya Qur'an, na Mi'raj imejaa tele ndani ya hadithi. Ikabidi aitwe. Wakati ameitwa katika suratu Bani Israili, Allah alisema subhanalladhi, subhanalladhi. Kwa nini aya hii imeanza kwa maneno ya subhana? Sasa safari hii cha kwanza ni safari ya maelfu ya miaka kutoka Maka mpaka Palestine, kwa hesabu za siku hizo miezi miwili. Kutoka pale mpaka wingu wa saba ni miaka 700 au miaka 7,000 ukichanganya na unene wa mbingu. Sasa hii safari ni ndefu sana, lakini imetumia dakika moja ni nyingi. Wanasema wanachuoni, laqad rahala an-nabii wa aada wa lam yazal firashuhu dafi'a. Alikwenda safari ile akarudi, eti kile kigodoro alicholala cha moto. Mfano mzuri, umefunga kufuli, lile kufuli bado linacheza, subhanallah, habado halijatulia, eti kashaenda kote kasharudi. Si makafiri, wanawachuoni wakasema haiwezekani, wakatunga vitabu wakasema laqad raa fil manamihi usriya, aliota amepelekwa. Kwa hiyo kuna wanaoitakidi kwamba hii safari ni njozi, wengine wakasema si njozi, alipata nguvu ya kuangalia mpaka wingu wa saba. Wengine wakasema mtume amekwenda jisman wa ruhan ma'an, kimwili na kiroho. Sasa Mwenyezi Mungu hii habari alipoanza kuisimulia alianza kusema kwa neno la subhana. Ametumia desturi za Waarabu. Waarabu zamani, zama za jahilia, wakitaka kukupa habari ili kuithibitisha, walikuwa wakitumia sigha mbili. Walikuwa wakitumia hurufu al-qasam, herufi ya kiapo, au kutumia neno la subhana ili kukuthibitishia. Na Mwenyezi Mungu taban alikuwa akizungumza na wale wale Waarabu, akatumia lugha zao subhana. Yaani Mwarabu akikuambia subhana, hilo jambo kubali. Na Mwenyezi Mungu akatumia pale pale subhana, subhanalladhi. Na watu wengi huhisi hapa kwenye subhana ndio kwenye majambo makubwa. Hapana, hapa kawaida. Subhanalladhi, ametakasika Mola ambaye asra biabidihi lailan. Asra, amempeleka. Hapo kuna habari kidogo. Waarabu wanasema idha urifa sababu batula alajabu, ikijulikana sababu mshangao unaondoka. Akiingia mtu hapa msikitini anapiga watu, mbona anapiga watu? Yule chizi kidogo akili yake haiko sawa, amshangai tena, kumbe chizi, muangalieni. Sasa mkihoji, huyu kaendaje safari kama hiyo? Unasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Alompeleka ni yule ambaye akitaka jambo tu ananiambia kuwa, alafu linakuwa. Akisema wewe msikiti kuwa msikiti, wewe feni simama, basi huyu huyu ndo alisema kuwa Isra, kuwa Miraji. Kwa hiyo hamna maajabu. Angesema mtume nimeenda hiyo kazi, lakini amepelekwa. Mnashangaa nini sasa? Asra biabidihi. Alafu hapa neno ikijaga abidun, neno kilma abdu mara nyingi unakusudia mwili na roho. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatuthibitishia amekwenda kimwili na kiroho. Lailan imekuja kwa nakira, lailan Yani ba'dhan min al-layl, sehemu ndogo tu ya usiku. Ingekuwa al-lailu, ingekuwa usiku mpaka asubuhi, sehemu ndogo sana ya usiku. Min al-masjid al-haram, kutoka msikiti wa Maka, ila al-masjid al-aqsa, mpaka msikiti wa mbali. Kusema aqsa jamu yake ni qasi, bali mno, ndio maana ya aqsa, mbali. Na kwa nini hii safari asingeanzia pale Maka tu akanyanyuka juu? Hii safari ni ya kuliwazwa, eh? Mayahudi walikuwa mara nyingi humsema sema na kumnanga Mtume, anajipendekeza kwa Musa, hana mpango na Musa, hawana udugu. Sasa Mwenyezi Mungu hakuanza kumpeleka, ila alimpeleka zile njia zote za Nabii Musa kwamba hawa ni wamoja, na mpaka mbinguni akawakutanisha. Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Huo msikiti wa mbali ni msikiti wa Palestini. Allah asema ladhi, msikiti ambao barakna haulahu, mle pembezoni mwake, yani nje ya ule msikiti pana baraka kubwa sana. Mkisikia baraka, fahuwa jundun min junudillah, baraka ni askari miongoni mwa maaskari wake Allah. Sasa ule msikiti umebarikiwa nini? Wanasema ile ardhi ya pale Palestine imebarikiwa, ni ardhi namba moja duniani, ina rutuba kuliko popote na inakubali mmea wa sampuli yoyote. Si unajua kuna mimea haikubali, kama hapa Dar es Salaam ukipanda mua unakuwa wa chumvi, lakini pale ina baraka na inaotesha kweli kweli. Lakini wengine wasema baraka zilizokuwepo pale si ardhi tu, aktharu la anbiya, mitume wengi buithu wa matu hunaka, wametumilizwa sana pale mitume, na wengine wamefia, wamezikiwa pale, wengi wamefia sana pale mitume wengi. Hata kina Nabii Suleimani wako pale wamelala, Nabii Yahya bin Zakaria wako pale. Yani ile ardhi ile mabwana imebeba mitume wengi kuliko popote. Na mitume si watu wa kawaida, au mnasemaje? Au mashehe tu si watu wa kawaida. Tumeelewana vizuri? Sasa mitume wako pale, alladhi barakna haulahu. Uzito wa aya uko sehemu hii, linuriyahu min ayatina, lengo tunataka tumuoneshe baadhi ya ishara zetu. Mwenyezi Mungu hapa angesema liuriyahu min ayati, nimuoneshe aya zangu, lakini ametumia nuni ya jamu taadhimu nafsi. Hapa ndo amejimwambafai Allah. Maanake unaweza ukasema da, Shekhe Uthman, kofia yako nzuri kweli kweli. Alafu nikakwambia shekhe, kofia kama hizi tunavaaga watu kama sisi, si mimi peke yangu. Au unaweza nikakwambia bwana, familia ya Othman Michael inakualikeni shughuli, lakini mimi ndo nimekualikeni ili kutilia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano imesema inawaalika raia wote kusherehekea, kasema rais tu, lakini maneno ya kutaadhimisha jambo unatumia wingi. Ni yule yule Allah, linuriyahu min ayatina, ni yeye amuoneshe aya zake na nani peke yake, lakini katumia ule uzito. Sasa kwa sababu ameandaa kumuonesha mtume mambo, na hapa nitakupa hoja. Maanake kuna mwingine asema Mungu yuko mbinguni tu, mwingine asema Mungu yuko kila pahala. Umeelewa vizuri? Ehe, anataka amuoneshe alama zake, ndio maana akamwita akutane naye wapi? Mbinguni. Lakini Nabii Musa alikutana naye tu Saina pale. Kwa hiyo hoja si kwamba yuko pale, na asingemuita pale angeonaje hizi alama zingine? Angemfuata huko. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ili tumuoneshe alama zetu, sasa Mwenyezi Mungu katumia heshima yake, ole wako upinge. Akasema innahu, basi yeye samiun, anasikia tena kwa tanwini, anasikia sana. Ukinong'ona nong'ona pengine hajaenda, ashasikia. Alafu albasirun, anaona. Kwa hiyo wewe sema tu sadaqa Allah, Mungu kashasema kweli. Sasa kusadikisha hii safari hii, kuisadikisha hii safari mabwana, nasema hivi, Kuna baadhi ya watu hufunga siku kama ya leo, na pengine hapa wamefunga. Kufunga kunatofautisha kati ya musaddiqu na mukadhib, yule anayekubali safari kuwepo na anayepinga, kwa sababu wapo walioipinga. Tumeelewana vizuri? Na hii funga ya kujitolea hii ni ruhusa, lakini iwe na sharti tatu. Sharti tatu zikiwa sawa, basi mnaruhusiwa kujitolea. Saumu ya kujitolea, cha kwanza isivunje saumu ya sunna, kwa sababu kuna sunna zingine ni muakkada. Saumu ya kujitolea isiharibu faradhi, lakini saumu ya kujitolea au ibada ya kujitolea isidhuru nafsi. Haya mambo matatu kama yako sawa, unaweza ukaifunga siku kama hii ya leo mahsus. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya ndugu yake Nabii Allah Musa alaihi salam alijitolea kwa kufunga kumwenzi, na hatumaanishi sisi kwamba Nabii Musa ni topu kwetu kuliko Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi tukijitolea kufunga, waacheni watu wafunge, na watu hawakatazwi kutenda kheri, watu hukatazwa kutenda maasi. Baada ya kuthibitisha hivyo, naomba tuingie kwenye kitabu cha Hashia. Sheikh Muhammad, kitabu hichi ni cha Sheikh Said Ahmad Ad-Dadbir. Sheikh Said Ahmad Ad-Dadbir ni shekhe wetu wa kitarika na ni shekhe ambaye kitabu hiki ameweza kukieleza kwa upana sana. Mwenyezi Mungu ampe rehema zake mwana wa chuoni huyu, ametufidisha na ametuletea mambo mengi sana.
Amin. Amin.
Safari ya Isra, qala al-muallif, anasema hivi: bainama an-nabii sallallahu alayhi wasallama fil hujri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa chumbani kule, sawa, inda albaiti muttaji'an, ndani ya nyumba alikuwa amelala. Mtume alikuwa ndani amelala. Baadhi wanasema alikuwa amelala kwa shangazi yake anaitwa Mama Ummi Hani, lakini wengine wanasema haikuwa ndani kwa shangazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala ndani ya msikiti wa Haram Maka, yani ndani ya Masjidul Haram Maka pale alikuwa amelala baina rajulaini, amelala katikati ya watu wawili. Alikuwa amelala na baba yake mdogo Hamza na mwingine Sayyidina Jaafar, wamemweka katikati. Idha atahu Jibril wa Mikail wa mahuma malakun akhar, wakiwa wamelala hawana habari, mara akaja Sayyidina Jibril na Mikail na malaika mwingine Sayyidina Israfil. Fahtamaluhu hatta jau bihi Zamzama, wakambeba kimya kimya. Ilikuwa ni siku kama ya leo, mwezi 26 kuamkia 27. Wakambeba kimya kimya mpaka kwenye kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahrihi, wakaenda kumlaza mustalqiyan, chale chale, tumbo juu, mgongo chini. Fatawallahu minhum Jibril, Jibril akawa amiri, akawa kiongozi, akawa mshughulikaji mkubwa. Na hii ni sharafu. Yani kama leo Sheikh Othman ameumia kiungo chake, natoa mfano, akapelekwa kwa madaktari au mawaziri ndo wanamtibu, lakini rais ndo alikuwa anamshughulikia sana. Nafikiri hii picha umeipata. Ndio maana akatajwa Jibril. Jibril akawa anashughulika na jambo lile. Wa fi riwaya, upokezi mwingine, furija saqfu baiti fanazala Jibril. Yule Jibril alipokuja kumchukua, siku zote anakuja kwa mtume, anapitia mlangoni, lakini safari hii eti kapasua bati kashuka. Sasa kwa nini kapasua? Unajua maana yake nini? Hii safari ina mikwara hii, shekheri wewe acha. Yaani kuonesha kwamba hatujaja kikawaida. Swallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jibril ana makeke, mtayaona hapo mbele makeke yake. Yaani hii si safari ya kawaida kawaida. Mlango wa nini sisi mabwana? Kwanza wanasema wanachuoni hichi kisa ni amrun khariqatun lil'ada.
Kinavunja ile upeo wa kawaida ya akili ya binadamu. Sasa tukiingia mlangoni tutakuwa kama binadamu, na hii ni safari ya watu wakubwa. Mimi naingiaje mlangoni na ukubwa wangu? Akapasua moja kwa moja, swallu ala alhabib. Hayo makeke ya kwanza. Alafu aliposhuka anasema fanazal Jibril fashaqqa min thughrati nahrihi ila asfal batnihi, akampasua mtume hapa kwenye kidakatonge, kila mtu anacho mpaka chini ya tumbo, yani akapasua kabisa, pa kachana hivi. Habari kubwa hii. Kisha alipochana, thumma qala Jibril li Mikail, Jibril akamtuma Mikail kama mtu wake wa chini, itini bitastin min ma'i Zamzam, niletee jagi la maji ya Zamzam. Hapo alipopasua aliutoa moyo. Sasa mtu anayetolewa moyo anakuwa hai tena, tajua huko. Letee beseni la maji ya Zamzam. Kaima atahara qalba, Allah Allah, ili tu nataka niusafishe moyo wake. Wa ashraha sadrahu, alafu hichi kifua nikikunjue. Kwa nini ukikunjue? Kuna vitu tunataka tupeki, tuanze kujaza vitu spesheli. Fastakhraja qalbahu, akautoa moyo wake Mtume. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, lazima useme witrun, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mpaka wale watu wa ad-da'awat wanasema kwa sababu Mungu ni mmoja, pia usiombe dua hivi mikono miwili, unaomba ngapi? Ibani hivi mikono. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mungu ni mmoja na anapenda umoja, hesabu isogawanyika kwa mbili. Hapa akaoshwa mara tatu. Wanaz'a ma kana bihi min adha, hapa tunaweka nukta. Akamtoa nyongo, akamtoa hasira, akamtoa chuki na mafundo. Mabwana, tusikasirishane, hakuna aliotolewa nyongo hapa. Hata mtu atajifanya inshallah inshallah mashallah, ana nyongo na ana hasira. Asokuwa na nyongo ni nikwambieni, nimalize maneno, hata mitume wengine hawajatolewa nyongo. Yaani Nabii Musa kuua si kwamba sijui bahati mbaya, nyongo ile tempa imepanda, kamshtua mtu panchi, kamaliza. Sasa nikwambie miujiza ya mtume, ile kutolewa nyongo, yaani ilikuwa wanachuoni wanasema ukimkera mtume, yani ndio unamfurahisha. Hii safari ya Taif tuloielezea, alienda na kijana wake Zaid bin Haritha. Sayyidina Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, ikawa mtume akipigwa mawe, yule hapigwi kwa sababu sio mlengwa, ila yale mawe yakawa anayazuia anayazuia. Sasa mtume yale mawe alipigwa mpaka vile viatu vikajaa damu kweli kweli, yaani walikusudia kuua wale watu. Mpaka mtu mmoja ni Mnaswara anaitwa Adasi. Huyo Adasi ni mfanyakazi wa kiserikali, kwa hiyo kaja kiserikali, kuna ule nini utaenda ubalozi ambassadors ndio hizo. Huyu ni balozi wa Iraki pale Madina. Sasa akaona mbona huyu mtu anakufa, akawa amebeba matunda ya zabibu, akaja kumpa mtume, ambia e bwana, hebu kula mshikaji kidogo, unamalizwa tena. Yule Adasi kidogo amuue, wewe unampia nini huyu? Sitakafe, unampa nini? Akatoa kitambulisho, ambia niguseni, mi waziri. Mtume alipochukua yale matunda, hata kuyabeba vizuri hawezi kwa kupigwa, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule Adasi akashangaa, Mnasara akamwambia unashangaa nini? Ambia hadhihi kalimatun la yaquluha, hili neno la bismillah ndio unaposikia wewe tokea nimefika umji. Mtume akamwambia fa min aina anta, kwani wewe umetokea wapi brother? Akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea jiji la Ninawa, kitongoji cha Musil, jiji la Iraq. Mtume akamwambia qaryatun rajulun salihun, hapo Ninawa alitokea mja mwema, fahuwa Yunusa ibnu Matta, na huyu ni Yunus mwana wa Matta. Ila Adasi akashangaa akasema, kwani wewe unamjua Yunus? Mtume anasema innahu akhi, yule si kakaangu.
Wewe ni kakako Yunus. Asema innahu nabiyyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Jamaa wananipiga bure tu, wanashindwa kuniamini. Adasi alilia huyo, akaibusu miguu ya Mtume Muhammad, Kisa mtume anamjua nabii wa kwao Yunus, na pale pale akasilimu Sayyidina Abbas.
Sallallahu alaihi.
Sasa yale mawe mtume anapigwa, Zaid bin Haritha akapaniki. Mtume hao wanatuona si mafalani hao, wao fikiri si hatuwezi kupiga. Angalia ile kuondolewa nyongo. Mtume ambia, baba sikiliza, sikiliza, kama umeshindwa njia hiyo usiwapige, waache, waache wanipige mpaka niue, haiwezekani. Kwani ufikiri ni Zaid peke yake? Kaja malaika shekh, kaambia Muhammad, tumeona hii hali, umeona kule malaika wa milima hii, unaona naona milima haya, toa amri fasta. Yaani watu nasaga abaki hata mdudu mmoja. Unajua sala mtume kwa malaika yule akaambia, umepigwa wewe. Umepigwa wewe. Mimi kuomba dua, Allahumma ashku ilaika dha'fu quwwati, Mungu nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, si kusudiwa angamizwe. Angalia neno alilosema, asa an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Mimi ninachotarajia vile vile walivyonipiga kwa jazba, pengine katika migongoni mwao watatokea watu wenye jazba ile ile watakaosema la ilaha illa Allah. Hicho ndo ninachokitaka. Wanasema wanachuoni hapa, mtume wetu alipanda daraja kuwazidi wenzie, japo anayo daraja ya juu. Sasa ina Nuhu yalipomzidi ya shingoni yalipomzidi tu alisema ya Rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirina dayara, hapa katika mgongo wa ardhi usibakishe hata kafiri mmoja. Tena akamaliza, usiniambie ya Rabbi kuna kitoto kichanga, hata vile vitoto maliza, kwa sababu la yalidu illa fajiran kafar, kila kinachozaliwa kikafiri kafiri tu, chinja vyote hivi. Huyo Nabii Nuhu huyo. Tena Nuhu mwenyewe amepewa sauti kama hii mic, mnaiona hii mic? Yule anaitwa Abdullah. Hii Nuhu si jina lake. Mitume wengi hawana majina asili. Hata Nabii Musa sio asili, hata Firauni si asili. Kwa hiyo Nuhu maanahu ya Nuhu, yani ameitwa Nuhu kwa ile sauti, yani akipiga mpaka gongo la Mboto, wewe hujaswali wewe. Lakini mtihani wa Mwenyezi Mungu na sauti hiyo kapati watu 82 miaka yote. Sasa akapandwa na hasira akasema, ya Rabbi, huwa hiyo dua yenyewe ilipopigwa mpaka mbinguni wana